Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari pamoja na mtoto wake wa mwisho.
Mm? Wa mwisho.
Mtoto wake wa mwisho.
Okay, nani Nillan. Ni wa mwisho una uhakika? Au kwa sababu kwa watoto ambao waliopo?
Watu sisi ndio kitinda mimba.
Kitinda mimba. Kitinda mimba maana yake ni mtoto ambaye hategemei kuongezewa mtu mwingine. Tunamuita kitinda mimba.
Kwa hiyo ni nani?
Lakini kuna kifungua mimba na kitinda mimba. Yaani kifungua mimba ndo wa kwanza, kitinda mimba ndo wa mwisho.
Okay.
Huyu hapa Zari anajua anasema kwamba yeye watoto mpaka 7, ikiwezekana hata zaidi ya 7, kwa sababu yani Mungu tu amempa uzazi.
Saba.
Kwa hiyo akipata mwanaume kuzaa naye anazaa tu, yani haina shida.
Kwa kumbe Zari bado anahitaji watoto.
Bado anahitaji watoto kwa maana, lakini
Bahati kabisa hiyo mwanangu tucheze nayo.
ukiangalia sasa yule umri umeenda na huenda anaweza kupata menopause soon, kuanzia miaka 3 mbele au 4 anaweza akakoma kuzaa kabisa.
Mwanangu, kumbe tucheze na hiyo bahati sasa sasa.
Sasa utapata, utaweza ndugu yangu, utamweza. Ndo wale ambao wanakuwa wakina King Bae, mnaanza kuombwa, unaanza unapiga sasa tu, Zari nimekuelewa.
Unaweza hata kutopa hapo.
Sasa unajielezea maneno.
Mimi sitaomba hata michango kwa kina Nani on Together.
Sasa siku ngapi ndugu utaomba mchango afu Zari anataka milioni 50 au milioni 300 ya kununua gari? Utaomba shilingi ngapi shilingi ngapi ndugu yangu? Kwa hiyo unajikuta ni issue ambayo ni ngumu kwa Zari the Boss Lady kumiliki.
Lakini ukipata mtoto na Zari the Boss Lady, wewe maisha toboa.
Ya kabisa. Unakuwa lakini unaweza usitoboe kwa sababu wewe ndio ugharamiki pia. Kwa mfano kama Diamond ya kila utunza watoto kama Diamond unavyoona, kama Diamond tu anaombwa hela ya kutunza watoto na bado na nyumba ipo kule South.
Sasa nitakuwa utoe hela ya kulea watoto wako. Je, nikisema ni nyamaze tu hawezi kupata mgao?
Anakufunga, anakufungulia kesi, utakuja ukamatwa umelala usiku unafunga, yani ma FBI sasa ndio inaingia.
Yaani nikisema ni nyamaze mtoto wangu hatapata mgao kwenye mali Zari alizonazo.
Kwenye nini? Za hawezi, babako hajaleta chochote. Hajaleta chochote, unataka nini? Unataka ili iweje? Kwa hiyo ni kitu ambacho kuzaa na Zari unaweza kujivunia ukafurahia kwamba ni na mtoto na Zari the Boss Lady, si nini, pesa inahitajika nyingi tena, sio ndogo.
Lakini pesa inahitajika. Okay. Okay. E bwana Zari kamposti hapa Nillan ni kama picha 10. Aya, mtoto wake anampenda bwana huyo. Anampenda sana. Dogo huyu alafu anaga mbwembwe.
Chalio. Ya, anakuwa kwa spidi sana.
Dogo ni mkimya sana alafu. Anafuata mambo yake tu.
Lakini mkorofi korofi. Mbona mkorofi au kimya ndugu yangu, anakuwa ni wakorofi sana.
Si ndio ila anakuwa sasa hivi tunamuona anampita Tifu urefu.
Alafu anakuwa kwa kasi. Ya, miaka 3, miaka 4.
Miaka 4.
Lakini ukimwangalia sasa hivi nani akue kwa haraka.
Wakati mwanamke ndo anatakiwa akua kwa haraka.
Huyu hapa atakuwa tall kama kaka zake, alafu yule mtoto wa kike atakuwa kama baba yake.
Sasa Zari baada ya kumposti Nillan hapa picha kama 10 akaja akaandika kwamba Lily Man is so bad. Lily Man is so bad, so fresh, clean and growing so fast. My Lily Man is so bad, so fresh, clean and growing so fast. Akasema I love you my village boy.
Village boy.
Love you my village boy.
Boy.
I mean squish mabadi. Alafu akaandika akamtagi pale Prince Nillan alafu na Labs Media. Ndo aliyopiga picha.
Mpiga picha, mpiga picha.
Mpiga picha anaitwa Labs Media.
Media.
Sasa baada ya kuandika hivyo ni maneno ya upendo tu.
Yeah.
Hapa naona huyu hapa akamwambia kwamba oh yes, he is a whole snake. So smart and extremely handsome. I love him.
Yeye ni shabiki wa Nillan.
Huyu ni shabiki anaitwa mwenyewe anaitwa Strictly Nillan.
Nillan waga ni shabiki yake sana, ni waga napita pita naangalia kwenye peji yake. Najitahidi sana, yani ni Nillan tu, Nillan, Nillan, Nillan. Yani picha ambayo unaona ameposti lazima Nillan, Nillan na anakuwepo anahusika. Ni mtu ambaye ni shabiki yake.
Shabiki wa Nillan ndaki ndaki.
Ndaki ndaki kabisa kwa kila kitu.
Okay. Huyu hapa mwingine anasema kwamba handsome boy, mashallah. Kwa sasa kwamba my husband.
Mabibi hao.
Mume wake huyo.
Sasa bado sana.
Au huyu manake
Ndo miaka 4, yani huo bado sana, bado kama miaka.
sasa kama Tifa ameshaanza kumwekea udami nataka Diamond.
Huyo si wa kike huyo. Huyo hiyo unaoa kabisa. Ni watu, kuna watu kuna wimbo mmoja nishawahi kusikia, una jamaa si nani yule msanii gani? Yeye ni Tanzania anamwimbia Tifa. Si ni nini Tifa nitakuwa nawe, si nini mara Dangote atakubali, si vitu kama vile. Anasema jamaa anaweza kumwimbia na mtoto mdogo kama yule.
Diamond atakubali.
Mbongo alitoa wimbo?
Alitoa wimbo, kuna ngoma isha kusikia anamwimbia Tifa. Tifa si ni nini nimekuzimia, si lakini babako mshua, si Diamond atanikubalia, si ni nini. Akasema jamani, haya bana, acha ameshaendelee, unamwimbia mtoto mdogo.
Sasa kwamba Zari beautiful queen, he is so cute, he is so sweet like you. Anasema kwamba he can't be a village boy this cute.
Kwamba aweza kuwa mtoto wa shamba.
Kwa sababu kwamba so cute and handsome. Kwa sababu kwamba how did he grow so fast? He had him just yesterday. You kwamba you had him just yesterday. He is so fine. Kwa sababu kwamba sure he is blessed Zarina Hassan. Kwa sababu kwamba the great future king. The great future King.
king. Mtoto wa Mondi.
Mtoto wa Mondi.
Mtoto ya Simba. Mtoto ya Papa Mopao. Ni hatari sana.
Mtoto nani, roho ya Diamond.
Kipenzi cha Mondi.
Kwa sababu kwamba Mungu azidi kumtunza vyema na kupenda. Unajua kulea sana Mama T. Bibi T wa Mtwara.
Bibi T wa Mtwara.
Bibi T wa Mtwara namna gani?
Bibi T, bibi yake na Tifa wa Mtwara, lakini sio wa Dar.
Kwamba if being a village boy looks like you, I want to become a village boy.
Kama watoto wa kijijini wangekuwa wanaonekana kama alivyo Nillan, basi watu wote na huyo jamaa amesema na yeye angekuwa miongoni mwa watu wa kijijini.
Kwa sababu kwamba Zari the Boss Lady, you are such a beautiful lady and your children continue blessings all the way from Atlanta. Wapi?
Atlanta.
Atlanta. Huyu mwingine anasema kwamba we love you Zari, so handsome. Jamani village boy tena. Kwa sababu kwamba wow, good, kwamba God bless you baby boy ya Simba. Kwa sababu kwamba Squish Riaz Abdul the first here's to Dangote. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz Simba Mr. Handsome. Kwa sababu kwamba him and Dylan Kinda look like. Kwa sababu kwamba Mr. Handsome my boyfriend, this one is a heartbreaker. Kwa sababu kwamba for once I'm on time and comment. Baba you are lighter. Anasema kwamba please continue be guitar practice. Kwamba continue your guitar practice. Anasema kwamba when you are struck to the chord in da for 4 seconds I could hear the talent, you are natural. Kwa sababu kwamba beautiful. Kwa sababu kwamba he is so handsome. They grow so fast. Say the moment before teenagers sit in. Kwa sababu kwamba Simba mdogo huyo. Hizo ni baadhi bwana comment za watu ambao wanamkubali
Nillan, mashabiki zake. Mtoto mdogo anakuwa na mashabiki, kitu kizuri sana.
Mtu mkubwa una.
Una hata mashabiki, yani mashabiki unakuta mashabiki hata watano.
Wanasema eti Nillan anazidi baadhi ya wasanii mashabiki.
Wengi sana. Sasa cheki mtoto kama yeye ana followers milioni 1, milioni 1 sasa hivi karibia na milioni 1 na inaelekea labda na point moja sasa hivi na 100,000 yani. Kwa ukija kuangalia wasanii wengi sana hapa, wapo wengine wasanii wakubwa kabisa unakuta na followers 50,000, laki, 200,000, 300,000. Kwa hiyo Nillan ana mashabiki wengi, wasanii wengi hapa East Africa tuseme anaweza kawa na wazidi.
Weka komenti yako hapo chini na sitopita nora, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.